Naitwa Mrisho Yasini, mkurugenzi mkuu wa kampuni ya SWISSPORT Tanzania. Siku ya leo tumefanya mkutano wetu wa wanahisa wa 39 wa kampuni ya SWISSPORT Tanzania PLC. Malengo makubwa ya mkutano huu ni mawili. Moja ni kupitisha mahesabu ya kampuni ya SWISSPORT kwa mwaka 2023, na mbili ni kupitisha gawio au kugawa faida kwa wanahisa. Kwa tuna furaha, mkutano umeenda vizuri. Mahesabu ya kampuni ya mwaka 2023 yamepitishwa na wanahisa, na vile vile gawio ambalo lilipendekezwa na bodi ya wakurugenzi na yenyewe limepitishwa na wanahisa. Dividend ambayo tumetoa leo gawio ni ya shilingi 51.33 kwa kila hisa, ambao kwa ujumla ni 1.8 billion ya shilingi kwa hela za Tanzania, bilioni 1.8. Kwa hiyo kila mwanahisa wa SWISSPORT mwenye hisa moja atapata gawio la shilingi 51.3, na kwa jumla kampuni itatoa bilioni 1.8 kama sehemu ya gawio. Na kwa kusema tu kwa kifupi, faida ya kampuni kwa mwaka 2023 ilikuwa ni bilioni 3.6. Kwa hiyo wanahisa wanapewa asilimia 50 ya faida ambayo kampuni imetengeneza kwa mwaka 2023. Ukilinganisha na mwaka 2022, moja, faida imeongezeka. Mwaka 2022 kampuni ilipata faida ya bilioni 2.6 na mwaka 2023 ilipata faida ya bilioni 3.6. Na gawio vile vile mwaka 2022 tulitoa gawio la shilingi 41 kwa hisa moja, na kwa mwaka 2023 tunatoa gawio la shilingi 51.3 kwa hisa moja, ambao ni ukuaji wa takriban asilimia 27 kwa hisa na kwa faida. Pia kwa kifupi, mapato ya kampuni yameongezeka kulingana na ongezeko la huduma la shughuli zetu. Miruko ya ndege kwa mwaka 2023 iliongezeka. Idadi ya mizigo ambayo tulihudumia katika kiwanja cha kimataifa cha Dar es Salaam na Kilimanjaro vile vile iliongezeka, hali ambayo ilipelekea kuongezeka kwa mapato yetu. Vile vile shughuli zetu za utoaji wa huduma ya lounge katika kiwanja cha kimataifa cha Kilimanjaro, mapato yetu yaliongezeka, na kwa msingi huo yakapelekea mapato kuongezeka, na gharama zetu za uendeshaji hazikuongezeka kwa zaidi ya ongezeko wa mapato. Hilo lilipelekea vile vile gharama faida yetu kuongezeka. Kama tunavyotambua, Mheshimiwa Rais na serikali walianzisha video ya filamu ya Royal Tour ambayo of course nafikiri inachangia watu kuja Tanzania, lakini vile vile kuna jitihada nyingi zinafanya kukuza utalii wa ndani Tanzania, vile vile utalii Tanzania. Hili inapelekea watu wengi kusafiri Tanzania. Lakini vile vile kuwa na hali bora ya biashara Tanzania inapelekea wasafiri wengi, wageni wengi kuja Tanzania. Lakini tunatambua uwekezaji Tanzania vile vile unaongezeka. Kwa hilo nalo linapelekea wageni kuendelea kuja Tanzania. Na kwa upande wa mizigo kuna jitihada za dhati serikali inafanya kuongeza uzalishaji ndani kwa ajili ya kukuza usafirishaji wa bidhaa nje ya nchi. Na tunaona baadhi ya wazalishaji wanaongeza uzalishaji na usafirishaji wa bidhaa nje za nchi unaongezeka sana vile vile.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.